Nchini Marekani, mbunge wa chama cha Republican Lauren Boebert amedai uthibitisho wa maisha ya rais wa Marekani Joe Biden kama yupo hai, kwani mzee huyo wa miaka 81 hajaonekana hadharani tangu kuambukizwa virusi vya COVID-19 wiki iliyopita. Hitaji la mbunge huyo Boebert linakuja baada ya Rais Biden kutangaza bila kutarajiwa kupitia mitandao ya kijamii siku ya Jumapili kwamba atajiondoa katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2024 na kumkabidhi majukumu makamu wa rais Kamala Harris kuwakilisha chama chake cha Democrat mnamo Novemba mwaka huu. Tangazo hilo lililoandikwa lilizua wasiwasi juu ya afya ya Biden, ikizingatiwa kuwa ujumbe huo haukuambatana na picha au video zozote za rais. Katika safu ya machapisho kwenye ukurasa wa X siku ya Jumatatu, Boebert alidai kwamba Biden atoe ushahidi wa maisha ifikapo saa 11 jioni siku hiyo, akisema rais anahitaji kufika mbele ya kamera kadhaa na kujadili ikiwa anajua kwamba alifanya uamuzi wa kuacha kugombea urais. Kujificha hakukubaliki kabisa, Boebert aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X. Siku nzima mbunge huyo alisisitiza matakwa yake mara kadhaa, ikiwa ni pamoja na katika maoni kwa chapisho la mwanaharakati wa kisiasa Charlie Kirk ambaye aliripoti uvumi ambao haujathibitishwa uliohusisha na idara ya polisi ya Las Vegas kwamba huenda Biden anaweza kuwa ameshakufa. Kulingana na habari za Kirk, rais huyo anadaiwa alipata dharura ya kiafya ambayo haikutajwa huko Las Vegas siku ya Jumatano iliyopita kabla ya kugairi ghafla hafla ya kampeni na kusafiri haraka kwenda Delaware. Inaonekana tetesi katika idara ya polisi ni kwamba Joe Biden alikuwa huenda amekufa au labda tayari amekufa, Kirk aliandika, akiwahimiza watu kutazama zaidi habari hizo. Wakati huo huo, timu ya Biden imesema kuwa rais huyo anafanikiwa kupona kutoka kwa virusi hivyo, na makamu wa rais Kamala Harris akidai kwamba anahisi rais anaendelea vizuri zaidi. Daktari wa ikulu ya White House Kevin O'Connor pia ameandika barua ikisema kwamba Biden alikuwa amekamilisha dozi yake ya 10 ya Paxlovid na kwamba dalili zake zilikuwa karibu kutatuliwa kabisa. Mapigo yake ya moyo, shinikizo la damu, kasi ya kupumua na joto hubakia kuwa kawaida kabisa, na usambazaji wa oxygen unaendelea kuwa bora kwenye chumba chake. Mapafu yake yanabaki wazi na rais anaendelea kutekeleza majukumu yake yote ya urais, Dr. O'Connor aliandika katika taarifa yake. Mbunge Boebert hata hivyo amepuuzilia mbali taarifa hizo akisema kuwa barua kutoka kwa daktari sio udhibitisho wa maisha na kumtaka rais wa Marekani Joe Biden kuwadhibitishia watu wa Marekani kwamba bado yuko hai.